Kwingineko, familia ya mvuvi Brian Odhiambo aliyedaiwa kutoweka katika mbuga ya wanyama ya Nakuru imelaumu usimamizi wa mbuga hiyo kwa kukiuka agizo la mahakama na kuwazuia kufanya msako wa mwili wake baada ya shahidi wa siri kudai alijua sehemu makaburi ya miili ilipozikwa ndani ya mbuga hiyo. Na hivyo basi hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru kuidhinisha msako wa mwili wake ndani ya mbuga hiyo. Mike Chalo na taarifa hii.
Baada ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kupata taarifa kutoka kwa shahidi wa siri ambaye hakutaka ajulikane kuwa alijua sehemu mili ilipozikwa katika mbuga ya Nakuru, afisi ya DCI ilipata idhini Jumatatu wiki hii kutoka kwenye afisi ya hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru akiruhusu msako wa makaburi hayo kufanywa ili kubainisha mili hiyo.
Following credible intelligence indicating that Brian may have been secretly buried within the precincts of the park, the Directorate of Criminal Investigations sought and obtained a far-reaching court order on Monday from the Chief Magistrate Court at Nakuru, authorizing extensive search and exhumation operation within the park.
Licha ya agizo kutolewa Jumatatu wiki hii, shughuli ya kusaka mili ndani ya mbuga hiyo haijaanzishwa siku 4 baadaye, huku familia ya Brian Odhiambo aliyetoweka Januari mwaka huu ikiachwa kwenye njia panda.
We are, however, deeply concerned about the pace of implementation. We respectfully urge that the process be expedited. Any further delays risk compromising crucial evidence and may embolden those intent on covering up or interfering with ongoing investigations.
If Kenya today is to be judged by the case of Brian Odhiambo, then Kenya is a rotten society.
Familia hiyo kupitia kwa wakili wake ikieleza jinsi kucheleweshwa kwa kesi hiyo kumewafanya waishi kwa dhiki.
The family has already endured prolonged anguish, and justice delayed at this stage is tantamount to justice denied.
If our security agencies today were to be judged by how they have treated the case of Brian Odhiambo, then the security agencies are a rotten security agency.
Haya yanajiri wakati ambapo maafisa 6 wa KWS wa mbuga hiyo wanakumbwa na mashtaka ya kutoweka kwa Brian Odhiambo, mashahidi 13 wakiwa wametoa ushahidi wao kwenye kesi hiyo, huku shahidi wa mwisho ambaye ni afisa anayechunguza kesi hiyo akiratibiwa kutoa ushahidi wake ndani ya mbuga hiyo Novemba tarehe 10. Mike Chalo, TV47.